Kawaida kwa majina ni kijana Mluhya wa Ruto. Mimi ni Mluhya original. Watu wananiulizanga ati wewe kijana wewe ni Mluhya kweli? Nawaambia mimi ni Mluhya original. I'm Marachi from Busia County. Na kuna kitu mimi nataka niambie huyu jamaa wetu anaitwa Sifuna. Sifuna naona saizi Sifuna anatembea kila mahali. Akaambia watu ajenda yake ni one term. Bora Ruto tu aende nyumbani. Mimi nataka nihakikishie Sifuna, sisi kama Waluhya, na huwa anasema kila siku, Sifuna, kama wewe uko opposition, kama wewe ni mtu wa one term, kaa one term peke yako. Sifuna, sisi kuhangaika yenye Waluhya tumehangaika tukiwa opposition miaka mingi, my friend, wewe haukuwahi sikia hiyo uchungu yenye tulikuwa tunapitia. Sifuna, vijana wetu wamepigwa kwa maandamano, wamepigwa, wamekufa, Wajaluo wameuliwa kwa sababu ya kukua opposition. Wewe haukuwahi, sidhani kama kuna mtoto wako ashaizikwa ama ashaipigwa risasi akakufa ukazika juu ya maandamano. Sisi watu wa chini tumekufa miaka mingi tukiwa opposition. That's why this round tumesema pia sisi wacha tushuhudie watu wengine wakipigwa marisasi, na tunataka wewe Sifuna pia watoto wako wapigwe marisasi na bibi yako hata, sababu haujai hisi uchungu. Sifuna, unaenda ukisema ati hauwezi ungana na mkora, mwizi, muuaji. Sifuna, umekuwa pale juzi hapa, alitangulia nini akakuja Kakamega. Sifuna, kwa mkutano yako vijana tuliona wakiwa na rungu walipiga kijana wakaua. Sasa nataka nikuulize swali, wewe si muuaji? Si unasema Ruto ni muuaji? Hao vijana wenye ulikuwa nao, hao maguni wenye walipiga huyo kijana wakaua. Sifuna, tukisema wewe ni muuaji utapingana na nani? So wakati unasema Ruto ni muuaji, wewe ni muuaji pia, sababu kwa mkutano yako tuliona watu wakikufa na watu wenye walikuwa wanapiga hao vijana ni watu wako. So wakati unakuja kutupenyea meno hatuwezi fanya na mwizi, wewe ni mwizi na pia wewe ni muuaji. So tumekubali kukaa na mwizi muuaji mwenye anasaidia kuliko wewe mwizi muuaji mwenye unatuletea faida yako ni tear gas. Sisi si wajinga bwana, walio tumerevuka Sifuna. Hiyo pumbavu yenye wewe ungali nayo na Sifuna, acha tukwambie, wewe hakuna kitu utasaidia Mluhya kama pesa hauna. Sifuna, biashara tu kubwa yenye tunaweza sema hii Kenya Sifuna uko nayo umeandika Waluhya hauna. Unataka sisi tusiende kwa Ruto, wewe utatupea nini? My friend, kule chenye unakula polepole, lakini wachana na sisi Waluhya, tushaamua ni kwa William Samoei Ruto, kufa kupona. Sisi si wajinga, kila siku tunatuambia hapa ati Raila hakuambia ati muungane na Ruto. Wewe ni Raila. Wewe unakuja kutuambia Raila si alikufa na tuliona Raila mwenyewe akiwa na Ruto popote wakienda. Ama wewe kwa familia ya Raila wewe huko? So Raila alikaa na wewe bedroom akakwambia ati hii maneno. Wacha ujinga, hii maneno yote hii 10 point agenda wewe ndio ulisign. Kwanza Sifuna, usipime sisi wa Kenya kama wajinga. Na mimi kama Mluhya original, na huwa nasema kila siku, Mluhya mwenye nilichanuka. Nilitolewa hiyo upumbavu yenye tulikuanga nayo. Siwezi kosa kusupport William Samoei Ruto. Wewe kama unataka Waluhya tusupport Ruto, chukua bibi yako, watoto wako, muende huko msupport, muende opposition. Sisi Waluhya tunataka mahali penye tunafaidika. Tumekuwa na president wengi Kenya, lakini hatukuwahi ona president wakikuja venye Ruto anatembea Western. Hata tena Tuesday, si ako Busia. Na penye anaenda saizi Ruto penye anaenda lazima aache kitu pale. Wewe Sifuna unatembea hii Kenya yote, ni nini unaacha? Ni nini unaacha? Sisi si wajinga bwana. Sisi tunapiga kura mahali penye kuna faida. Tena umekuja kwanza, nataka nishukuru Safaricom. Congratulations. Huyu mkora mwizi tena anakuja kuambia Wakenya venye Raila alikuja akatuambia ati pay bill ndio hii. Wakenya tukatuma mia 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 kwa Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga akakula ile pesa. Akaanguka kura. Tena Sifuna mjinga anakuja kutuambia Safaricom mpe pay bill, Wakenya tumchangie. Sifuna, kama huna pesa kaa kwako. Wachana na siasa. Siasa bila pesa Sifuna huwezi faulu. Utaenda wapi? Wakenya si wajinga, tunaenda kuambianga tu ati wewe nipigie kura. Watu saa hizi wamerevuka. Unawaambia one term na nini? Wewe hauna chochote, hakuna pesa watu wanakuchangia. Kama hiyo ndio ulikuwa unataka Wakenya wakuchangie pesa, my friend. Wewe unafikiria Wakenya wako na pesa? Kama wanalia shida, Ruto anawafinya na wewe uko na pesa, si wape kuliko tena uanze kuwanyonya pesa. Unataka Kenya iishe juu yako? Sifuna, acha kutupima ujinga. Nashukuru Safaricom, msimupee chochote.
Wacha akae na pesa ya Uhuru akule huko polepole, achane na Wakenya. Sisi Waluhya werevu tumesema ni William Samoei Ruto, kufa kupona. Mimi hata niliwaambia ukianzia kwa mguu, makucha mpaka kwa kichwa nywele ni William Samoei Ruto. Siwezi toka kwa Ruto. Ruto anaangua kura anaenda wapi? Ati one term, one term. One term Ruto. Ruto. Ati ajenda yenu mnaenda mnahojiwa. Mnahojiwa, semeni sasa huyu Ruto ati ni one term. Ajenda ni one term. Raia wanahangaika. Watoto hawaendi shule, badala muwasaidie kama nyinyi opposition. Mimi naulizanga swali, Sifuna huna pesa? Rigathi Gachagua hana pesa? Kalonzo Musyoka hana pesa? Wetangula hana nani huyu Natembeya hana pesa? Si hao watu wote wako na pesa? Mbona msichange hii pesa mpeane, msaidie hao watoto wenye wanateseka? Huyu mwenye anasema one time ndio yako na shida mpaka kwa matako, hana mbele wala nyuma. Mchangie mtu kama huyu. Cameraman, onyesha huyu jamaa. Wanaweza changia mtu kama huyu pia, aache kulia hapa one time. Aache kuhangaika venye anahangaika hivi. Sisi tuko na William Samoei Ruto, kufa kupona. Ni hayo tu.
Mambo matatu. Sababu zangu za kusema one term na agenda ambayo wanasema sisi tuko bila agenda. Tunasema sisi ni Sifuna na agenda yetu ni one term. Kitu ya kwanza ni hiyo. Kitu ya pili, bwana rais, hii ujumbe yangu ni kwa rais direct. Oh, unajisifu kwa nyumba ambazo unasema ni nyumba affordable housing. Unaangalia unapata nyumba ni kina nani? Unaangalia wanachukua nyumba ni kina nani? Wengi wanachukua hii nyumba ni matajiri bado wanazichukua juu. Wewe unasema unalipa deposit 300,000 upewe nyumba. Huyu mwananchi wa kawaida ako na 300,000. Saizi mwananchi anashindwa kulipa mpaka nyumba ya shilingi 4,000 hapa. Analala kwa kiwanja. Atapata 300,000 ya kulipa hiyo nyumba? Hapana. Kitu cha kwanza, hizo nyumba ukiangalia wanachukua ni matajiri, ni nyinyi au ndio mnachukua hizo nyumba tena mweke bei ghali kwa sisi wananchi wa chini. Kitu cha kwanza, hiyo nyumba hakuna kitu inasaidia mwananchi wa kawaida. Kitu cha pili ni hii mambo ya privatizing. Mna privatize kampuni. Wakati mnauza shares za mali ya serikali kwa wananchi, nani wananunua hizi shares? Still ni nani? Ni nyinyi ambayo mko ndani ya hiyo serikali. Hakuna kitu inasaidia mwananchi. Sasa hizo ajenda zako ambazo unasema mna privatize kurahisisha vitu, hapana. Bwana Rais, bado unajikosea, hauna ajenda. Unasema hatuna ajenda, wewe ndiye hauna ajenda. Kazi yako saizi rais imekuwa ni matusi. Oh, watu ya tumbo, oh, watu ya sura safi, watu wa masharubu. Hiyo ni kitu rais anaweza ongea kweli? Kitu cha kwanza punguza hiyo. Tukisema ni one term ni one term. Kitu cha pili unasema Sifuna hana ajenda. Nasikia mwenzangu hapa amesema oh, Sifuna sijui anajitakia. Sifuna yeye mwenyewe hajasema anataka urais. Kuna kitu amesema, hajaongea kuhusu kutaka ama kuazimia kiketi cha urais. Ni ile ya Kenya tunaona ako na lengo kama baba. Kuna mtu ameongelea kuhusu baba au kufanya maendeleo Nyanza. Baba amesaidia kila kitu ambayo alisaidia kitu ambayo inafanyika saa hizi Kenya, unaweza ongea. Sasa tuko na uhuru wa kuongea, ni baba. Kama si baba hatungekuwa hapo. Kwa sababu baba hakusaidia, amesaidia. Kuhusu oh, saizi rais unafanya maendeleo pande ya Western Nyanza, sababu unataka usaidizi kutoka wapi? Kutoka huko. Badala ya kufanya maendeleo Kenya kwa jumla, wewe unajitakia rais zaidi ya kila kitu. Saizi unafanya maendeleo mahali unataka nini? Unataka usapotiwe. Umesahau Central ambao walikusaidia, umesahau mpaka kwako nyumbani. Unasaidia wapi? Nyanza na Western, sababu unataka nini? Unataka kura za kutoka huko. Tunakuhakikishia huwezi pata. Sisi kama Wakenya saa hizi tumejiweka mbele kukata kura, kukaa pamoja, tunaongeleshana, tunamobiliziana kila wakati. Njia ya kufanya ni kukuangusha. Si kuangusha tunataka kuangusha, ni kuangusha tunataka wengine kuwe iwe funzo kwa mwingine ambaye atakuja, anaweza kaa one term. Hiyo story mnasema oh, Afrika, Kenya lazima mtu akae two term, tunakataa. Yangu ni hayo machache.